Kila giza linalotawala maisha yako leo likayeyuke mara saba kwa jina la Yesu. Leo utoke mahali hapo unang'aa kwa jina la Yesu. Utoke mahali hapo unawakawaka kwa jina la Yesu. Hautafunikwa tena na giza. Nuru iwe sehemu yako leo. Utukufu wa Bwana ukuzingire pande zote. Utukufu wa Bwana ukufunike pande zote. Utembee pamoja na nuru ya Bwana. Utembee pamoja na nuru ya Bwana. Ukifika mahali penye giza patawaka na giza litayeyuka kwa jina la Yesu. Kuna watu wanachangamka leo hapa, Bwana washe moto. UKOMBOZI KWA WALIOKETISHWA KWENYE GIZA NA UVULI WA MAUTI. UKOMBOZI KWA WALIOFANYAJE? WALIOKETISHWA KWENYE GIZA NA UVULI WA NINI? WA MAUTI. Kweli hao watu wanahitaji kukombolewa. Hebu sema tena amen. Kwa sababu giza alipaswa kuwa sehemu yako. Hata Mungu alipoona giza ilibidi alitenge kabisa na nuru. Anasema akalitenga nuru na nini? Na giza, lakini akaona ya kuwa nuru ni njema. Maana yake wema wa giza hakuuona. Hebu sema tena amen. Uzuri wa giza hakufanyaje? Hakuuona. Ila uzuri wa nuru aliuona. Akatenga nuru na nini? Na giza. Maana yake mtu akifunikwa na giza hana habari njema. Hebu sema tena amen. Kwa sababu aliona nuru ya kuwa ni nini? Ni njema. Na giza aliliona kuwa ni nini? Kama aliona nuru ya kuwa ni njema.